Daudi alikuwa anajua aibu iko. Mtazamaji wangu, nataka nikuombea asubuhi ya leo kwamba Mungu akulinde na Mungu akutenge na roho ya aibu. Shetani kama kuna weapon moja anayetumia kupiga watu ni weapon ya aibu. Anakuingiza kwenye shida, anakufanya uaibike. Ulikuwa na kazi, kazi inaisha. Ulikuwa na kazi, watu wanakupiga vita, wanakuingizia mavitina, unafutwa kazi, unabaki huna kitu, huna nini. Sasa wale maadui wanaposikia hauna kitu, wanaanza kukupiga, kucheka ili uaibike. Lakini kama Mungu aliye hai na mtumishi wa Mungu niko hapa na kuombea kwa jina la Yesu, usiingie kwa aibu. Na siku unapotoka, nataka tumwamini Mungu mimi na wewe kwamba roho ya aibu isikufikishe, isikufikie, roho ya aibu isikukaribie, madhabahu ya aibu ishindwe kwa jina la Yesu. Mapepo ya aibu ambayo imetumwa asubuhi ya leo kwa yeyote ule unanitazama na pia kwangu na kwa kila kitu afanya, ishindwe. Unaanza biashara, lipepo la aibu linakupiga, biashara inaanguka, uaibike. Wanasema hey, alianza biashara hapa na akawa anajifanya, na hata hujajifanya. So shetani mara nyingi hutafuta kuupiga watumishi wa Mungu na aibu. Na wewe mahali ulipokataa hiyo roho ya aibu, mwambie shetani, kwangu hautanipiga na aibu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nataka nikuombee unapoenda kazini, kibali kikufuate, neema ya Mungu iwe juu yako, ukubalike mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Sasa ukiangalia maandiko katika Luka 2:52 inasema, na Yesu akakuwa katika kimo. Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akiwa amepata kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, upate kibali, upate kibali mbele za watu, upate kibali mbele za Mungu, upate kibali kila kule unakokwenda, upate kibali siku ya leo. Ukienda kazini, Mungu wa mbingu akusaidie. Mungu wa baraka afungue milango yako. Mungu wa baraka afungue njia, na maisha yako yasibaki vile yalivyo, maisha yako yabadilike. Neema ya Mungu iwe juu yako, baraka za Mungu ziwe juu yako, chochote utakachokuwa unakigusa kifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na kutabiria neema ya Mungu, na kutabiria baraka za Mungu, na kutabiria kibali cha Mungu. Utokapo uingiapo, Jehova akuongoze, atembee pamoja na wewe, na neema ya Mungu iweze kutamalaki katika maisha yako, ili leo Mungu akuguze na roho yake, akufanikishe na akupe neema ili usiaibike. Roho ya aibu tunaipinga. Maandiko yananiambia mpingeni shetani naye atatoroka. Kubali pamoja na mimi tupinge roho ya aibu, ili unavyotoka usiaibike, na Mungu akubariki. Acha nikuombea asubuhi ya leo unavyotoka. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, umbariki na umpe neema, asiaibike anavyokwenda, asiaibike kwenye hiyo biashara, asiaibike kwa ofisi, asipate aibu mahali popote pale. Bwana Mungu mtangulie na awe na testimony na ushindi wako uweze kuonekana. Kwa damu ya mwana-kondoo tunaomba. Asante Jehova. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, ningependa kurudia haya maombi. Sema, Bwana Yesu, naokoka leo. Nakataa shetani, napokea Yesu na maisha yangu yamebadilika. Amen. Bwana Yesu, nakuomba bariki wewe aliyeokoka kwa jina la Yesu, msimamishe asirudi nyuma. Amen. Mtazamaji wangu, huyu anayeongea ni Nabii Tom Chacha, kiongozi wa kanisa la Kings Prophetic Church. Sina kualia kwenye ibada zetu. Kanisa liko hapa mahali panaitwa Manyanja Road, Nairobi. Oh, ukiwa Kayole, ukiwa Pipeline, ukiwa Umoja, tena Donholm, wote Manyanja Road, Mombasa Road, Imara Daima. Mungu wa mbingu akusaidie na akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Zidi kutazama Beta TV. Ubarikiwe sana. Barikiwe na ubarikiwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Malalamishi au mapendekezo kuhusiana na vipindi vyetu, Pepeta TV tunakupa nafasi uweze kutueleza. Kwa maelezo zaidi tupigie simu au tume ujumbe kwa nambari 0728714232.